Ambapo chama cha waalimu wa shule za upili na vyuo vya kati KUPPET tawi la Kisumu kimeelezea wasiwasi kufuatia kucheleweshwa kwa malipo ya waalimu waliosahihisha mitihani ya kitaifa. Kupitia katibu wa kaunti George Osura, chama hicho kinasema kwamba walimu hawajalipwa na baraza la mitihani KNEC miezi 5 baada ya kukamilisha kazi hiyo. Osura ametaka KNEC kuelezea sababu ya kuchelewa, huku akisisitiza kwamba walimu walipwe mara moja ili kuepusha athari za kifedha kwa wahusika.
Has maintained silence on the matter of payments. This raises serious questions. Where is the money that was duly budgeted for in the year 2025-2026 financial year? Who is withholding these funds? Why are teachers being subjected to endless excuses about supplementary budgets when allocations were clearly factored in the budget of the 2025-2026? Or is the government waiting to use KNEC payment issue as justification for supplementary budget? This pattern of neglect is both insulting and dangerous. A government that cannot honor its financial obligations to professionals it contracts has no moral authority to demand excellence or integrity. The continued delay is not only exploitative, it is deliberate attempt to frustrate, demean, and weaken the resolve of teachers. It is hypocritical that while teachers are denied their rightful dues, public resources continue to flow freely into empowerment drives, harambees, and political mobilization campaigns every day across this country. Why is KNEC adamant to pay, yet money is available?
Na tukitoka huko tukielekea katika